Hii issue ya Faiza Ali pamoja na Mange Kimambi imezidi kuchukua sura mpya baada ya Mange kuendelea kumlipua Faiza Ali. Kuna posti ambazo jana Mange ameziposti sana katika ukurasa wake wa Instagram zikiambatanishwa na uthibitisho kwamba kuna watu ambao walilipia pesa wakatuma na zile miamala kuelekea kwa Mange Kimambi ili kuweza kuthibitisha kwamba wao waliweza kumtumia pesa Faiza Ali ili kuweza kufanya naye biashara, lakini Faiza hakuweza kufanya vile ambavyo wamekubaliana. Sasa mimi leo napita katika hii page na nitakusomea baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kupostiwa hapa, na wewe mwenyewe utakuja kuchuja kwamba unadhani kuna ukweli hapa ama Mange ameamua tu kumchafua mtu. Wewe utakuja kuangalia kile kichwani mwako. Kwanza kuna huyu wa Pamba, yeye alimuomba Mange aweze kumpostia katika ukurasa wake wa Instagram. Na Mange kabla ya yote akaandika kwamba hiyo issue, okay, kabla ya hapo kulikuwa kuna mtu ameomba kupostiwa kwamba yeye amepigwa na Faiza. Amemtumia DM Mange na kumwambia kwamba habari yako Mange, mimi suala nataka unisaidie kuhusiana na Faiza, mimi ni raia wa kawaida masikini, niliagiza pazia zangu kwa Faiza tokea mwaka jana mwezi wa 6 na risiti ninayo ambayo nimelipia NMB. Wameniambia mzigo baada ya mwezi na nusu na ilipita miezi 5 kwenda 6. Nikijaribu kuuliza wananitukana kupita maelezo na majibu mabaya na dharau, hadi audio ninazo DM za WhatsApp mpaka leo kihela changu kama alivyosema kanidhurumu bila hatia. And then akaendelea kwa kusema kwamba Mange, nishakuandikia sana huku hukunitumia. Maniele ni mwizi, nilijua dua zangu mie zitafika pahali, aibu ndio hii. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye alijaribu kumwambia Mange ama kumuomba Mange amsaidie before this, na huyu mtu alipoona ndo akamwambia Mange, mimi nilikuambia nishai kukutumia DM, na inavyoonekana hii DM ambayo alituma hapa ni ya kitambo kidogo, tangu Mei 17, nadhani litakuwa ni mwaka jana hiyo. And then jana baada ya mtu mwingine kumlipua ndipo Mange akaposti DM zote za watu ambao wanadai kuweza kutapeliwa na mfanyabiashara huyo. Hizo zote unazoziona hapo ni DM za watu ambao wamekuwa wakilalamika. Kuna huyo anasema kwamba yeye ametapeliwa mwaka wa 3 huu. Kiukweli kuna baadhi ya watu maarufu kama hao sio wa kutapeli watu kabisa, kiukweli yeye inamuuma na ameshamblock. Watu ni wengi kweli kweli. Sasa Mange yeye akawa ameandika caption ambayo inasomeka kwamba Faiza, ukivuliwa nguo chutama, sasa unataka kubishana na mimi juu ya utapeli wako, utaweza? Nimeshakustiri muda mrefu mno, unajua Soma message nilikuwaga na wajibu watu pole Halafu nawapotezea tu ili nisikuharibie biashara, kwa sababu najua wewe ni single mother. Wengine nilikuwa nasoma DM zao hata kujibu sijibu. So inabidi uelewe mpaka nimefikia nimekuposti ni sababu malalamiko yamezidi kuwa mengi na nawaonea watu huruma. Na wengine mpaka washahojiwa na Mai baada ya mimi kuwa ignore. Baada hata unishukuru nimekustiri muda mrefu hivi, eti wewe naye unataka vita na mimi. Sasa wewe tapeli utaweza vita na mimi? Hayo ndo maneno ambayo Mange ameweza kuyaposti. Na hii ni baada ya Mange kuposti posti yake, and kisha Faiza akaja kumjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alimjibu vibaya and of course alimposti pia, akamposti akiwa anacheza cheza. Naona leo posti nyingi sana zimefutwa, nyingi mno Faiza ambazo alikuwa ameziposti jana amezifuta. Lakini kuna posti ambayo Faiza aliposti ya kujitetea kwamba mzigo sawa. Faiza aliposti na kusema kwamba mzigo ambao ulikuja ni huyo dada sijui kaka ambaye aliagiza jiko and then jiko akashindwa kulilipia ushuru, na Faiza anasema kwamba alimwambia kabisa kwamba kuna ushuru. Si mnajua vitu vikiwa vinatoka nje ya nchi kuna kuaga na ushuru hapa kuingiza hiyo bidhaa yako. Sasa mteja akawa ameshindwa, then Faiza akamwambia basi tutauza ili jiko ili tuweze kupata pesa ya kuweza kukurudishia. Na baadhi ya watu wengine wanasema kwamba wao huaga hawaambiwi kwamba kuna kitu kinaitwa ushuru baada ya mzigo kufika. Anaambiwa tu bei, labda kwa mfano mkoba ni 15,000, lakini mkoba ukifika unaambiwa ushuru 20,000. Sasa mtu unajiuliza, mimi nimenunua mkoba 15,000 tena nitoe 20,000 nyingine ya ushuru? Ndipo hapo watu wanapofeli. Sawa. Sasa tukija hapa katika hii issue ya hili jiko, huyu dada ambaye ndio alianza kuclaim wa kwanza kwamba ametapeliwa na Faiza.
Faiza akaja huku akaposti posti nyingine baada ya kusema kwamba lile jiko mteja alishindwa kulipa ushuru, na Mange akamlipua tena na kusema kwamba mbona watu wa ushuru wanasema kwamba mzigo ulishalipiwa na kutoka. Then Faiza akaja kwa kusema kwamba kwa yote anayejisikia kuongea na huyo mteja mpuuzi ampigie, akataja na jina lake, namba yake ya simu and everything, hapo kitu kikatajwa na shilingi 2,740,000. Baada ya mazungumzo mwambie Faiza akasema hata kulipa mpaka umlipe kwanza yeye. Kwa hiyo ameona amedhalilishwa na anataka yoyote yule ambaye atawasiliana naye basi amwambie kwamba Faiza hata kulipa mpaka wewe ndo umlipe. Na anasema pia uzuri sijafuta tangazo la kuuza mashine ya huyu mteja wa kwa Mange. Mashine ipo, mteja akashindwa kulipia ushuru na tulikubaliana tuuze ili tupate hela niweze kumlipa ushuru mteja apate hela zake. Sasa sijapata mteja namlipa ushuru mi baba yake. Puuzeni maneno ya Mange, ana bipolar. Alafu mteja hapo ndo umeharibu sana. Sina hakika kama utapata tena chochote, maana thamani ya jina langu ni kubwa kuliko pesa ya kwako hiyo. Asante kunirahisishia kazi ya kutotafuta mteja. Na posti ambayo aliweka ya kuuza hiyo mashine ya kuokea mikate ambayo ni jiko ni hii hapa, ambayo akaandika hii mashine ni ya kuoka mkate, kuna mteja ameagiza, sasa ameshindwa kulipia ushuru. Kama utakuwa unahitaji details zake hizo hapo. Hiyo ndo posti ambayo Mange, I mean Faiza aliposti, na mashine yenyewe ndo hiyo iliyozua kizaazaa mpaka kuweza kuleta mabalaa yote haya mapya. So Faiza jana akawa anamposti sana Mange katika ukurasa wake wa Instagram. Amemposti mno akiwa anamtania kwamba unajua vile Mange alivyo mwembamba na nini. And then huko kwa Mange tukija kuangalia tena tunakuta kuna malalamiko mengi sana sana sana. Mojawapo ilikuwa ni hili hapa.
Kwa mpaka sasa hivi imetimia miezi 10, sina pochi, sina hela kurudishiwa, na hela nyingine nimekopa kwa mtu, mpaka sasa hivi kanipeleka serikali ya mtaa nataka.
Kwa huyu ni moja kati ya wahanga ambao wanadai kutapeliwa na Faiza Ali. Lakini pia ukiachana na huyo, wapo wengine wengi. Kuna huyu hapa ambaye ametuma voice note, anasema kwamba voice note unazosema zipostiwe ni hivi, ni hizi ama zipi? Si ndio wakati unamlainisha mteja asiwe na wasiwasi kabla hujaanza kumshushia vichambo? Nataka usikize hiyo voice note hapa.
Mary, sawa, nimeona. Kwa bahati mbaya leo tunawasiliana, niko tu bize bize mabarabarani, lakini nimeona Jumatatu nitafanya oda, na ningekuwa mjini sasa hivi ningefanya oda, lakini niko Toangoma. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kita. Mary, unaonekana una wasiwasi, ndio muonekano wake, si ndio picha ulivyoiona kwenye nani, kwenye Instagram.
Wanasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo huwaga anaongea kwa upole anapokuwa anamlainisha mteja ili asipate wasiwasi, asimsumbue na kumfuatilia, lakini baadaye.
Ya wateja vitu vyako sasa, usije ukapata wateja tena ukanigeuzia kibao, kwa sababu mimi uwezo wa kurudisha hela sina. Kwa hiyo lazima nitafute wateja, kutafutia wateja vitu.
Kwa hiyo unaambiwa kwamba kuna huyu mwingine anasema kuhusu Faiza, mimi hela ilikuwa almost milioni 6, niliagiza vitu havijaja, nikampeleka polisi putaputa hadi akalipa. So hao watu wa kulalamika mtandaoni peke yake haisaidii, waende polisi. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wanasema walitapeliwa lakini ile ikarudishwa.
Umefika tu mbali, ila kama unataka tukutane Oysterbay sawa, hamna shida, nitakuja kujieleza. Useme tu lini, saa ngapi. Sasa hivi niko kwenye movement tayari. Sorry, simu iliingia, kwa hiyo nikashindwa kunini, na sasa hivi na drive. Nakwambia aje, umeenda mbali, afu mimi kukulipa sio mpaka unipeleke Oysterbay, japo naweza kuja, siogopi kuja Oysterbay kwa sababu naenda watu. Nimekuambia kama kwa sababu tayari mzigo ni wa muda mrefu, oda imefanyika mwezi wa tatu kwa ajili ya Chinese New Year na mzigo umechelewa. Kama utashindwa kuvumilia mpaka mwezi huu, usipokuja nitakulipa, na kama unahisi na kufanya we full, basi sawa, we chukua hatua, ila siwezi kufanya kama unavyofikiri. Ndio maana nimekutumia hiyo list ambayo huwa nafanyia oda pia, na sio hiyo tu sana, Wachina wawili ambapo nanunua handbag.
Okay, so hizi ni shahidi za miamala ambayo watu wametuma huko ma NMB wapi huko, Na mambo mengine mengi sana ambayo yanaonyesha ushahidi hapo wa kwamba mtu alimtumia mtu pesa. Faiza amejitahidi sana kujitetea mno. Anakwambia huyo Sofia kwenye risiti ni mdogo wake na Faiza, na mara nyingi mzigo anaagiza kwa jina la huyu mdogo wake. Yaani familia nzima ndo hivyo. Kwa hiyo guys, mambo ambayo yanaendelea mtandaoni ndio hayo, lakini Faiza mwenyewe anaonekana kutokutetereka na jambo lolote lile, kwa sababu hata hivyo mara ya mwisho tunaona posti yake ameposti, okay, kuna kitu amekiposti ambacho Mange naye alikiriposti.
Kutafutia wateja.
Hii ni posti ambayo Mange anasema kwamba hivi kwa nini leo Faiza anagomea kuitwa tapeli wakati alishakubali, tena alikuwa proud na kuwakejeli wanaomdai. Sasa posti ambayo Mange anaizungumzia ni hii hapa. Posti ambayo aliposti Faiza anasema kwamba huu ni mwaka wa 3 toka jina la tapeli linivae. Je, umewahi kuona nimeumia kokote? Na unajua kwa nini? Basi nyie mnaonidai niwaambie kitu. Mimi sio kwamba ama sio kwanza kudaiwa sitakuwa wa mwisho. Mimi sio wa kwanza kudaiwa na wala sitakuwa wa mwisho na sitapungukiwa na chochote, ila nitabarikiwa kwa namna Mungu atakavyopenda. Siogopi, sitetereki na biashara siachi. Kwa sasa, kwa visa na mikasa, jamani uandishi huu. Anakwambia visa ya mwaka mzima, ana visa mwaka mzima, anasubiri tu Ramadhani iishe aende zake China ili aweze kufanya kazi zake bila hofu yoyote wala uoga wowote, na anaomba watu waendelee kuwa, anaomba aendelee yeye kuwa hai ili aweze kuona baraka zitakavyokuja kwake zaidi na zaidi. Hategemei kamwe kushuka zaidi ya kupanda juu kila siku. Hayo ni maneno ya dada yetu Faiza ambayo aliwahi kunukuliwa akiandika katika ukurasa wake wa Instagram, na kwa sasa yanatafsiriwa kama ni maneno ya kujigamba na kuwavimbia wale ambao wanamdai na kuona kwamba hawezi kumfanya chochote. Guys, mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone, mwenye ubongo na achambue yeye mwenyewe, na kisha mtajua wenyewe kwamba hapa nani ni nani. Mimi sina la ziada. Bye bye.